News.
Haya yakijiri, hospitali ya Nakuru War Memorial imefungwa leo na wagonjwa waliokuwa wamelazwa humo kuhamishwa hadi hospitali kuu ya Nakuru Annex. Hii ni baada ya maafisa wa kaunti ya Nakuru kuchukua usukani katika hospitali ya War Memorial ambayo imekuwa mikononi mwa kampuni binafsi. Kampuni hiyo ilidai kuwa wamiliki halisi wa hospitali hiyo baada ya kupata hati ya kukodi kwa miaka 50 mwaka 2021. Lakini serikali ya kaunti imesema kuwa hati hiyo ya kukodi ilipatikana kwa njia isiyo halali. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Kwa miaka 101 hospitali hii ya Nakuru War Memorial ilifungwa kwa mara ya kwanza baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kuchukua rasmi usimamizi wake. Wagonjwa waliokuwa wamelazwa hapa walipelekwa katika hospitali kuu ya Nakuru ya Annex.
Hiyo takeover ilikuwa mzuri sana. Wagonjwa, there was no risk to life. There was no, hata hakuna mwenye alikosa hata dawa ama chakula. So kila kitu ilienda vizuri. Wagonjwa sasa sabi hospitali moja ni annex ya kwamba tuliwaleta upande mwingine, wengine na wengine walienda kwa hospitali zingine ambao walichagua.
Hospitali ya Nakuru War Memorial ilijengwa na wakoloni mwaka 1921 kuhudumia wakoloni na watu mashuhuri. Rais wa kwanza wa Kenya marehemu Mzee Jomo Kenyatta alizuru hospitali hii mwaka wa 1971 na kuamuru igawanywe mara mbili, upande mmoja ukitoa huduma ya hospitali ya umma na kupelekea uwepo wa hospitali mbili chini ya jumba moja.
The lease title of the said piece of land, which is 11.25 hectares, was issued to Nakuru War Memorial Hospital Trust in 2010 with an effective date of 1st May 1922 for a period of 99 years, lapsing April 2021.
Shamba la hospitali hili ambalo ni zaidi ya ekari 20 linajumuisha mahali pa kupaa ndege ya rais na wageni wake karibu na ikulu ya Nakuru. Kampuni ya kibinafsi ya Nakuru War Memorial inasisitiza kuwa ilikuwa imeomba hati yake ya kukodi eneo hili kuhuishwa upya na ikaruhusiwa kuitumia kwa miaka mingine 50. Uongozi wa kaunti ya Nakuru umesema kuhuishwa kwa hati hiyo hakukupitishwa kwa njia halali mwaka wa 2019.
We still have the old title, and then recently, about 2 years ago, 2021, it was extended for another 50 years. We had some challenges trying to get the extension in Nakuru. We went to the Nairobi Lands office, and we actually got, after quite a bit of tussle here and there, we finally got our lease extended, okay, by 50 years.
The Nakuru War Memorial Hospital Limited decided in its wisdom to use forged payment certificates to acquire an extension of lease of the title of the land that we have talked about. This amounted to fraudulent acquisition of land, an issue which the county government has interested EACC and the Directorate of Criminal Investigations.
Katibu wa kaunti ya Nakuru Daktari Samuel Mwaura amesema kuwa kaunti iliomba msajili wa ardhi Nakuru kuitupilia mbali hati hiyo mpya, ombi ambalo lilitekelezwa Mei mwaka huu. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya Nakuru War Memorial Daktari Simon Mwangi amesisitiza kuwa serikali ndiyo imekuwa ikitumia jumba na shamba lao kwa njia isiyo halali.
This is private land. It has never been government land. But over the years, we have been trying to find out whether we can discuss with the government and find out how we resolve the matter of them occupying our building forcibly.
The original lease title was acquired by Nakuru War Memorial Trust. The trust had been converted into a private limited company with government representative kicked out under unclear circumstances. Significantly, Nakuru War Memorial Hospital is the only institution of its kind in a private company in the country.
Kwa sasa macho yanaelekezwa kwa kampuni ya Nakuru War Memorial iwapo wataelekea kotini au watakubali hatua ya serikali ya kaunti. Ken Gashuhi, KTN News.